Wagara ndugu yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.
Wagara Isaya Benson Mwakilembe, Wagara ndugu yangu.
Bwana, unajua sisi bwana watu tunao ni pro western eh?
Si ni pro westerns ambao tunasimamia upande wa haki zaidi.
Eh.
Hatupo upande wa manyang'au wale wametunyonya miaka mingi, miaka 600, 500 mpaka 600 Mwakilembe.
Eh.
Kwa hiyo tunasimamia upande wa haki zaidi.
Lakini sasa tumeingia wasiwasi kidogo.
Wasiwasi gani tena?
Sasa tumesikia makundi yote ya kigaidi huku Afrika, yaani yote, sijui iwe Anti-Balaka, iwe Anti-Seleka, sijui Boko Haram, Al-Shababu, Al-Qaida ndio usiseme, yote yameungana, sijui yametumwa na nani kwenda kupigana na Wagner hapa. Sasa kwanza ni nani ameyatuma?
Mwakilembe, sio makundi yote.
Eh,
Sio makundi yote, ni makundi yale tu ambayo tumeyazoea kuyasikia.
okay.
Makundi ambayo tumeyazoea kuyasikia ndio wameungana kupambana na Wanyalukusha.
Mhm. Eh.
Sasa kuna ndugu yangu aliyenipigia simu hapa
Mhm.
ameniuliza inawe vipi sasa hizo taarifa zina ticha
Mm. Eh.
kama waasi, kama makundi ya gaidi yameungana kaskazini mwa Afrika dhidi ya Wagner, inakuwaje sasa, inakuwaje?
Mm. Mhm.
Sawa, nikamwambia kazi ya Wagner ni moja.
Mhm. Mhm.
Hakuna mtu ambaye afahamu kazi ya Wagner ni moja tu.
Ni kazi gani?
Kazi ya Wagner ni kuwanyoa nywele magaidi kwa mkoko kwa kutumia chupa. Hiyo Mwakilembe, hiyo ndo kazi ya Wagner, kuwanyoa nywele magaidi kwa kutumia mkono wa chupa, kutumia chupa.
Eh,
Sio wembe, chupa.
eh, eh. Mhm.
Kwa sababu wale ndo yani Mwakilembe hawana sehemu ya kuzika,
Mhm.
hawana muda wa kupoteza,
Wala hawana nini bajeti ya mateka.
wala hawana bajeti ya mateka chakula, hawana kabisa.
Mhm.
Kwa wananyoa nywele, wanakunyoa tu. Ndio kazi ya Wagner.
Mhm.
Tunafahamu mwaka 1980 kipindi rais wa Marekani Ronald Reagan,
Eh.
na miaka ya 90 kipindi rais wa Marekani ni wakina Jimmy Carter,
Mhm.
na miaka ya 2000 kina George wa W Bush.
Mm.
Mwakilembe, Marekani ilikuja na sera ya kupambana na ugaidi duniani,
Mhm.
wakati magaidi hao wamewatengeneza wenyewe.
Ndio.
Leo hii unamlaumu Niger kwamba amesaini mkataba na Wagner, wakati Niger ni nchi ya pili kwa uranium duniani, lakini the most poorest nation in the world.
Mm. Mhm. Mm.
Niger is among of the failed states.
Mm.
Japo ina resources nyingi, lakini failed states.
Mm.
Maskini ni wengi. Unapokuja kumlaumu sasa Niger kwa kusaini mkataba na Wagner, wakati wao wenye Niger ni tusasema ni watu ambao ni wahanga wa mifumo ya kitapeli ya kinyonyaji.
Mhm. Eh. Mhm.
Mwakilembe, Wagner hawa wanafanya kazi kubwa sana
Ndio.
kulinda maslahi ya Urusi
Mm.
na kuisaidia Afrika pia.
Mhm.
Sasa leo hii makundi yale walivyokuwa wanavuka mpaka kutokea Mali kuingia Niger, kundi la Al-Qaeda, kundi ambalo Mwakilembe nalifahamu katika historia, limeanzishwa na Marekani mwenyewe, Osama bin Laden.
Mm. Eh. Aha.
Osama bin Laden alikuwa anatumika na Marekani mwenyewe kwa ajili ya kupambana na sera za kijamaa ulimwenguni kote.
Eh. Yes.
Wakamtelekeza baadaye, when the mission is completed a dog must die. Walivyomtelekeza Al-Qaeda wakageuka, wakawageukia wa Marekani.
Eh. Wa Marekani.
Shughuli ikawa imeanza hapo. Sasa kwa nini sasa leo ndio ile kauli ya kwamba Marekani akishinda vita huwa anaunda magaidi?
Unaikumbuka ile kauli? Na jana nilikwambia kwamba Marekani anaweza akakufanya wewe kuwa rafiki yake
Naikumbuka. Mhm.
hata kama wewe ulikuwa ni adui yake,
Yeah.
ili mradi tu pale anapoona kwamba kuna maslahi mapana anaweza akayapata kupitia wewe.
Mhm.
Kwa anaweza akakufanya wewe kuwa rafiki yake hata kama ulikuwa ni adui yake wa muda mrefu sana.
Ndio.
Kwa ni rahisi sana kwa Marekani kuyatumia makundi hayo dhidi ya Wagner. Lakini makundi hayo wafahamu tu kwamba kama hawajajua, kama taarifa hawana kwamba wanavyokwenda kupambana na Wagner, wafahamu kwamba watakwenda kunyolewa na chupa mapema sana.
Sawa. Eh. Ehe.
Wagner wana uzoefu ambao sio wa kawaida.
Ehe. Eh.
Nilikwambia unavyoliona jeshi la Urusi, unavyoona Wagner, ndivyo hivyo hivyo jeshi la Urusi lilivyo.
Mhm. Mhm. Mm.
Unavyoona Wagner ndivyo hivyo hivyo jeshi la Urusi lilivyo, ndugu yangu Sabesi Mwakilembe.
Mm.
Sasa wajichanganye tu, wajichanganye tena waingie peku ikiwezekana, lakini shughuli ya Wagner sio ya kawaida.
Mhm. Eh.
Na Mwakilembe, Al-Qaeda au Al-Qaeda na au IS kwa ujumla wao wamevurugwa na Wagner pale Syria, wamevurugwa na Wagner kule Afghanistan.
Mhm. Okay. Eh.
Kumbuka wale wa Taliban kwa asilimia kubwa walikuwa wanasaidiwa pia na Urusi kipindi chote hicho.
Ndio. Aha.
Hawa Al-Qaeda na IS wamevurugwa na Urusi nchini Libya, wamevurugwa na Urusi nchini Sudani Kusini na Sudani Kaskazini, wamevurugwa na Wagner maeneo hata huko nchini Ukraine.
Mm. Eh. Mhm.
Maana kule Ukraine kuna baadhi ya wapiganaji wa Ukraine mamluki walisikia wanaongea Kiarabu, wamevurugwa pia vile vile.
Mm.
Kwa hiyo Wagner wameziba riziki.
Mhm.
Wagner wamewafanya Al-Qaeda na IS wapotezwe duniani.
Mm.
Yani Wagner, yani Al-Qaeda sasa hivi ni kama machoko tu. Kama machoko tu. Sasa amekuja mbabe wao, amekuja mkali wao ambao ni Wagner mwenyewe.
Eh. Eh. Mhm.
Nakumbuka kauli ambayo alizungumza Vladimir Putin kwamba kazi pekee ambayo Mungu amempa
Eh. Mhm.
ni kuwatanguliza magaidi kuzimu.
Alisema kazi ya kuwasamehe magaidi sio ya kwetu, ila sisi tunawasaidia waende wakakutana na Mungu ili wakaombe msamaha wao wenyewe.
Kwa kumbe hawana msaada, hawana msamaha kabisa.
Hawana msamaha kwa Putin.
Ndugu yangu Mwakilembe, Boko Haram,
Eh, eh,
Al-Qaeda na hawa IS wenyewe, siku ya tarehe 8, tarehe 8, tarehe 9, tarehe 7, tarehe 8
eh, eh, eh.
waliungama na kusaini na kula kiapo cha kwamba watapambana na Wagner barani Afrika.
Mhm. Okay.
Sasa watapigwa chuma mmoja mmoja, watapigwa chuma mmoja mmoja, yaani mmoja mmoja.
Eh, mhm.
Sasa wataamini macho yao.
Ndio.
Na tunafahamu ya kwamba mwanamama Victoria Nuland ambaye alitembelea huko nchini Niger, ambaye alitumwa chini ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi ya Marekani, alitumwa aende akaongea na kiongozi wa Niger, akaambia kiongozi wa Niger yuko bize, hana muda wa kuongea na mashoga.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Eh.
Akasema naombeni basi nionane na Mohamed Bazoum Kibaraka.
Mhm. Eh.
Aliondoa madaraka, akasema Mohamed Bazoum calls only, hawezi kuonana naye, hapo taongea naye tu kupitia simu.
Ah.
Tena chini ya dakika 10 wewe umeshamaliza.
Aha.
Baada ya hapo akaongea naye.
Eh.
Lakini mwanamama huyu unaambiwa popote pale utakapomwona mwanamama huyu amewasili kwenye nchi yako, fahamu ya kwamba vita vinakuja.
Mhm. Mm.
Popote pale utakapomwona mwanamama Victoria Nuland amewasili kwenye nchi yako, fahamu ya kwamba vita basi vinakuja.
Mm. Mm.
Mwakilembe, wengi na sio watu wa kawaida, tunawaita wazee wa mpekeche mpekeche.
Mm.
Wakamwambia let the music play.
Mhm.
Kuna ambao wako front, kuna ambao wako nyuma wanapiga magitaa, kuna ambao wanacheza sebene hapo katikati. Yaani wao kwao vita, yani wao kukutungua wewe, kukutungua ni jambo la kawaida sana.
Mhm. Eh.
Na mwisho wa kukamata wanakunyoa nywele kwa kutumia chupa.
Mm.
Hamna cha wembe pale. Wewe si mateka bana. Chupa inapita kichwani ili ukahadithia vizuri huko uendako, ukatoa salamu vizuri huko uendako.
Mhm. Mm. Eh.
Sasa wameungana, tunafahamu haya makundi yote ambayo yuko nyuma yake ni Ufaransa.
Mm. Yeah.
Ndio makundi hayaishi Nigeria, makundi hayaishi Mali, makundi hayaishi Chad, makundi hayaishi Mwakilembe Niger, makundi hayaishi Burkina Faso.
Mhm. Mm.
Kote ambao mapinduzi yamefanyika kote huko ni makundi yako, wewe mama taifa, makundi yako.
Mhm.
Sasa ujua Wagner hawawezi kufurahi.
Mhm.
Ujua Wagner wamekuja kumaliza dhama. Wakitoka wako Mali, wakitoka Mali wataingia Beni, wakitoka Beni wataingia Afrika Kati, kutoka Afrika Kati wataingia Burkina Faso, kumaliza makundi yote bana Afrika.
Mm.
Haya makundi yametumika na Marekani kwa kipindi kirefu ili Afrika isitawalike.
Mm.
Na ndio njia pekee ambayo wazungu wamekuwa wakitumia kuivuruga Afrika ili wao waibe mali vizuri.
Yeah.
Ndio njia pekee.
Mhm.
Mwakilembe, wewe ni wazee wa mpekeche mpekeche. Yaani sema nao kule mtaa wa pili, kazi walioifanya Bakhmut hamna ambao haifahamu nchini Ukraine.
Mm. Mhm.
Kazi ambayo wameifanya nchini Crimea kipindi 2014 hamna ambaye haifahamu.
Yeah.
Mwaka 2015 serikali ya Syria Ali Assad waliingia mkataba na Wagner.
Mhm.
Mpaka hivi tunavyoongea Ali Assad yuko madarakani. Yuko madarakani vizuri sana.
Yeah. Mhm.
Mwakilembe, kazi ya Wagner ni kubwa. Sasa kama una ndugu yako ama rafiki yako ambaye ana mpango wa kwenda huko kujiunga na makundi mengine dhidi ya Wagner, afahamu ya kwamba ameshatangulia tayari huko ambako hakujulikani, ahela madukani kwa kina Halima Nchokono.
Mm. Uh-huh. Mm.
Mwakilembe, sasa
Mhm.
wazee na vijana ndani ya Niger wamesema wako tayari wapewe mafunzo na Wagner kwa lengo moja tu, kulinda maslahi yao, kupambana dhidi ya matapeli wa magharibi.
Yeah. Mm. Uh-huh. Okay.
Mwakilembe, mimi yangu mimi ni hayo, nizungumze sana nzee kwa watu, lakini bado mambo ni mpwitu mpwitu, bado mambo ni magumu, bado mambo ni cheche, kwa sababu tu Waafrika wameamka, wameamua kusimamia ukuta.
Mm. Wako ni hayo. Mm. Mm. Mm.
Leo, siku ya leo Mwakilembe, siku ya leo Nigeria wanaojiita ECOWAS wanakaa kikao kama wachawi kujadili upya.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi nikushukuru sana Mwakilembe, nisije nikawakwaza watu.
Ehe. Sawa sawa. Kwa hiyo zile siku 7 baada ya kuisha wanakaa kujadili upya tena. Ah, he.
Mwakilembe, Simon Balagi umesema anakusalimia sana Simon Balagi, ndugu yetu yule.
Lakini eh, eh. Simon au Jackson?
Jackson Balagi.
Eh.
Wengi na hawa Mwakilembe, na mimi nafikiria labda wasije siku moja wakanikamata. Nikanyolewa kichwa upara wangu huu kwa kutumia itakuwa ni balaa. Jackson Balagi.
Na ah, sawa sawa.
Na pia Kosa Kaduma, salamu zake zipo huku Kosa Kaduma.
Sawa sawa.